Shalom kanisa, nawapenda. Jumapili nilikuja na mtoto wangu hapa, alikuwa anaumwa mguu hawezi kutembea. Ukamwekea mafuta ukaniambia nitarudi naye akiwa anatembea, na sasa hivi anatembea.
Eh? Shangilia Yesu. Kama ulikuwepo hapa Jumapili, sina sababu ya kukuambia mshangilie Yesu. Mtoto alikuwa amepandisha mguu juu, hawezi kuishusha. Na kama ulikuwepo, pigia Yesu makofi. Na hata kama ukuwepo, hii ni madhabahu ya Bwana, unaweza kumshangilia Yesu zaidi. Haleluya. Yale maji yalikuwa yanatoka yako wapi?
Yamekauka baba, hamna tena mguu wake Ndio baba.
Hamna tena. Wow.
Amina.
Hebu sema Yesu ni Bwana. Huo mguu umepata mateso kwa muda gani?
Babake nimemuuliza akaniambia ni kutoka mwaka jana kabla ya Krismasi.
Toka mwaka jana kabla ya Krismasi.
Ndio amekuja kupona mwezi wa pili juzi nilipokuja kanisani hapa Jumapili.
Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Nimesema hii ni hatari, na shetani alirusha kansa kwa mtoto. Sema kansa ishindwe katika jina la Yesu.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Sema imeenda kuzimu.
Nenda kuzimu.
Na bibi yao ameenda kuzimu.
Bibi yao ameenda.
Huyo mtoto alipewa jina gani?
Babake amemuita jina la Kiislamu, anamuita Asla.
Asla. Hakuna Asla hapo.
Amina baba.
Haipo tena. Sema haipo.
Haipo.
Sema mtoto amepona.
Mtoto amepona.
Kazi ya nabii ni kuzungumza matokeo yatokee. Hii ndio matokeo. Kama msiponiamini, niamini kwa maneno haya.
Amina baba.
Nilimwambia mtoto atakuja akiwa Anatembea.
anatembea.
Mshangilie Bwana Yesu. Hiyo ndio kazi anayofanya Mungu pamoja na mimi. Na hakuna mtu anayeweza kubadilisha duniani, hata wakiloga hawalogeki katika jina la Yesu. Hebu sema hatulogeki. Mungu akubariki sana na endelea kutunza muujiza wa mtoto na ukae na Mungu vizuri. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa uzuri wake. Haleluya, haleluya.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha.